Zaidi ya miaka 35 kwenye harakati za dini, bado tukiwa vijana mpaka tunazeeka. Harakati zetu za kufanya mabadiliko, kubadilisha hali ya Waislamu, umoja kwa nguvu zote. Tufungue darasa la tafsiri ya Qur'ani, tuko pamoja mwaka 89. Tujenge shule ya sekondari Kitangachuri, tuko pamoja tena, tuligawana na mitaa, yeye akachukua mitaa yote, na yeye kila siku risiti zake zimejaa. Kwa hivyo sisi tumefiwa pia vile vile sana, watoto wake wamefiwa, ahli zake wakeze wamefiwa, lakini na sisi tumefiwa vile vile kwa sababu ya namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametunyang'anya huyu. Wakati tunakuja kwenye gari, nilikuwa na baadhi ya watu nikamwambia, bwana, hichi kidogo tafikiri kama vile ni maskhara fulani, kwamba huyu mtu ameshakufa tayari, haingii. Kwa mfano mimi kuachana naye na kufa ni kati ya nusu saa. Mtoto wake mmoja kwa nani tulikuwa naye? Nani yule pale? Simama. Huyu mwanaye Sadiki. Ndio mwanaye mkubwa. Bado ndio mzee kafariki. Yaani utani. Wakati tunatoka Tanga kwenye mkutano, mimi nilikuwa naendesha gari, yeye amekaa upande wa kulia. Mkono wa kushoto. Nilikuwa nimeendesha gari. Yeye ananiambia usiendeshe gari. Mambo gani? Sawa, nimeshuka. Wewe unauma bwana, sawa. Mimi nauma kila leo nauma. Sawa, mimi nafuu. Wala haikutujia hata mawazo kwamba tukifika atakufa. Hata kidogo. Tumefika, tumemaliza safari yetu, tumepumzika, tukapata tena msiba mwingine wa kurudi Tanga. Akasema Sheikh, niende, mimi najisikia vibaya, sijisikii sawa sawa. Tukarudi sisi Tanga, tukaenda kuzika kama siku mbili. Kurudi anaambia bwana, mimi naumwa sana. Tumekwenda kumtazama kweli anaumwa sana. Usiku akazidiwa. Kwenda hospitali amekufa. Na anaugua kidogo alafu anakufa. Lakini amekufa vizuri. Amekufa bila kulalamika kwamba wewe mimi nakufa bure. Hakuna alikufa na hela.